Maje sikia, oil firms burn their fingers. Dealers accused of causing an artificial shortage of petroleum products in the country. Hili tayari unalijua jamani, watu wanahangaika na kuteseka sana. Wanabodaboda wameteseka, watu wanakimbia na vibuyu left, right and center. Kuna watu sasa hawalali, wamekosa usingizi kwamba inabidi waamkie ama wapige kesha kwenye hizi petrol stations. Lakini ukisoma gazeti la Daily Nation ukurasa wa 4 na 5 wanasema kwamba ni tatizo ambalo si tatizo, ni tatizo ambalo limetengenezwa, kwamba kuna mafuta tu, lakini hawa wanaotoa mafuta hawa wenyewe wanajua wanachokifanya, wenyewe ndo wanaleta tatizo hili. Ukurasa ni wa 4 na wa 5. Education pale back page, eh? Form 1 placement, parents scramble to get transfers. Unakuta sasa wewe huko Nairobi, mtoto wako ameitwa Laikipia. Okay, labda hapo ni karibu. Ameitwa West Pokot. Uko Nairobi, mtoto wako ameitwa Kinangop. Oh, hapo ni karibu. Ameitwa Wote. Oh, Wote anaweza enda. Ameitwa Kilifi. So kuna wazazi wengi ambao wameanza kuhangaika wakijaribu kutafuta zile transfers. Alafu unajua siku hizi kumtransfer mtoto ni ngumu, si kama kitambo. Mtoto wa high school ati sasa unataka kumtoa kule umlete kwa shule nyingine, kidogo kuna kibarua. Anyway, unaambiwa kwamba wazazi wameanza kukimbia, wako mbioni, kisa wanajaribu kutafuta transfer ya watoto kwa zile shule walizoitwa. Uhuru and Raila fight Azimio storm as Ruto camp seal deals. Daily Nation wanasema Uhuru and Raila fight Azimio storm as Ruto camp seal deals. Ati huku kwa naibu rais William Ruto mambo yanasonga, wako vizuri tu, hawasumbuki sana. Lakini tukienda upande wa Uhuru na Raila ambaye ni rais wetu na the right honorable former prime minister, kule kwa Azimio kidogo kuna ubabe ambao unajitokeza kwa wanasiasa, kwa kule kuna kuvurutana kidogo. Soma taarifa hizo kikamilifu, tena zimepewa tu kurasa nyingi, ukurasa wa 6, ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13.
Oil barons. Je, akina nani wanaofanya hali kuwa hali tete katika sekta ya mafuta? Fuel crisis. Oil marketing firms increase export to neighboring countries and withheld supply to the local market, plunging the country into a crisis despite the government for delaying stabilization refund. Now rogue firms could earn billions of shillings should prices go up in tomorrow's review. Wanasema kwamba hawa kampuni kubwa kubwa za mafuta wameficha mafuta, wengine mpaka wakaanza kuuza kwa nchi jirani, ili hali sisi hatuna mafuta. Wengi wanasema watavuna mabilioni ikiwa kesho bei ya mafuta itaongezwa. Ukurasa wa 467, kitendawili cha mafuta Kenya. Wakenya wanazidi kuhangaika kutafuta mafuta. Hopefully kuna mtu atategua kitendawili hiki, manake taifa hili kuna serikali, kuna wizara, kuna vitengo maalum ambavyo hushughulikia sekta ya mafuta. Is somebody watching? Even if it's not the president, kuna mtu anaona vile hali ilivyo. Kuna mtu anajua vile ambavyo Wakenya wanahangaika sababu ya mafuta. Haya ni maswali tunatumai kwamba kuna mtu atajibu. Boost for Kenya Kwanza as 8 parties sign up, kwamba mrengo wa DP William Ruto angalau waliweza kutia sahihi, vyama 12 vimetia sahihi mkataba wa makubaliano kwamba watashirikiana, watafanya kazi pamoja kutafuta kuingia ikulu na kuunda serikali ijayo. Soma mengi ukurasa wa 8. Chama ni cha nani? Ni akina nani ambao wametia sahihi mkataba ndani ya Kenya Kwanza? Kinyang'anyiro cha Kajiado, kiti cha ugavana, Lenku Ole Lenku ana kibarua cha ziada. Inasemekana Lenku faces 3 heavyweights in Kajiado battle. Atatoboa? Siasa za Kajiado ugavana, ukurasa ni 23, gazeti la Daily Nation. Atwoli leads COTU in backing Raila's presidential bid. Sasa Atwoli anasema si mimi tu Atwoli Francis. Sasa mimi na COTU. Mimi na COTU. Yaani vyama vyote vya wafanyikazi. Mimi kama katibu wa COTU sasa. Sio Atwoli tu wa Kajiado, sio tu Atwoli wa Khwisero. Sasa yeye na COTU sasa.
Tupu.
Ndio upi?
Ndo Taifa Leo hilo.
Ana mambo Taifa siku hizi.
Ati sikia, vyama vyote vilivyojiunga na muungano wa Kenya Kwanza havina mwakilishi yeyote wa kike kileleni. Kule juu midume midume. Mi nakwambia kuna picha yao hapo, wanaume wengi ambao wamesimama jamani. Naibu Rais William Ruto alitia saini mkataba wa ushirikiano na vyama 12 katika muungano wa Kenya Kwanza, huku swala la ukosefu wa usawa wa jinsia likiibuka. Vyama vyote vinavyounga azma yake vinasimamiwa na wanaume. Mirengo ama mrengo wa midume mitupu. Utamu wa Taifa Leo siku zote ninakujuza ni dondoo katika ukurasa wa 9. Mzee amsuta Jombi kwa kukataa kujadili mahari. Kuresoi, Nakuru. Sasa huyu amemwambia baba mkwe, hapana, keti tuongee, keti tujadili swala hili la mahari. Baba mkwe yuko mbioni.
Hataki ama kwa nini?
Si hataki, sio leo. Eh?
Kwa nini?
Si leo.
Nani anakataa mahari?
Si leo.
Ama ameona huyu mtu atanileta ng'ombe moja, hana kakitu, anataka tuongee nini?
Kwa sasa atafuta pesa kwanza. Unatafuta pesa kwanza.
Manake baba mkwe yupi anakataa mahari?
Amekataa, amesema si leo.
Si leo, hatuongei leo.